Shwanglish.
Nipo hapa ndugu yangu.
Tunapozungumzia kanisa, nini maana ya kanisa?
Maana ya kanisa ni si jengo, si boma, ila ni mkusanyiko wa watu ambao ni wawili. Ndio maana Yesu anasema wakiwepo wawili watatu, nipo pamoja na nyinyi.
Yeye anakuwa wapi sasa?
Yesu. Yesu anapokuwa wakati akiwa hapa duniani alizaliwa, akakuwa, akatufundisha, akatuonyesha njia, akapaa mbinguni. Alikufa, akafufuliwa, akapaa mbinguni. Yuko mbinguni.
Asante. Unaposema kwamba ni mkusanyiko wa watu wawili watatu wakiwepo, Yesu anakuwa pamoja nao.
Yes.
Ya hawa ambao wanasema jengo ni kanisa, huwa wanakuwa wamepotoka ama namna gani?
Anaweza nikasema wao wangesema, unaona Kiswahili hicho kiongea ni kizuri, jengo la kanisa. Umeona? Kanisa ni watu, jengo ni boma tu, watu ambao wanakusanyikia humo. Kwa hiyo ukisema kanisa, hiyo unajua ni Kiswahili. Unajua watu wengi hawajui Kiswahili. Umeona? Kwa hiyo ukisema jengo kanisa au kanisa jengo, hapo umetafuta vitu viwili tofauti. Kuna jengo halafu na kuna kanisa.
Na kanisa. Okay.